إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء كمثل المسك ونافخ الكير، فأما حامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تجد منه ريحا طيبا، وإما أن تبتاع منه أو تجد منه ريحا طيبا. وأما نافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا خبيثا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fausikum wa nafsi bitaqwallah. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Fa inna taqwa Allah yujibu al-khuluda fil janna, hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linamwajibisha mtu kukaa milele peponi. Tumetanguliza kusoma aya tukufu na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imetupa maudhui tunayoita alfarqu baina aljalisi salihi wassu, tofauti baina ya vikao vyema na vibaya, tofauti baina ya vikao vyema na vibaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi tulotangulia kuisoma iliyopokewa na Abu Musa wakati akisema kuwa alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innama, hakika si jengine, mathalul jalisi salihi, mfano wa kikao chema, waljalisi su, na kikao kibaya, kamathali kahamili miski, ni kama mwenye kubeba miski, wanafikhi lkir, na mpulizaji wa kiriba. Kikao chema mfano wake ni mfano wa mwenye kubeba miski.
Na kikao kibaya mfano wake ni mpulizaji wa kiriba. Kisha akatoa manufaa yanayopatikana kwenye kikao chema, na akatoa vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mifano ya madhara yanayopatikana katika kikao kibaya. Akasema kuhusu kikao chema, baada ya kusema kahamili lmiski wa nafikhi lkiri, kwamba fahamilu lmisk, huyu aliyebeba misk. Miski ni mafuta mazuri kama tunavyojua, ni kitu chenye harufu nzuri, na maajabu ya Mwenyezi Mungu amejalia miski kutokana na paa mnyama huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia miski yatokana naye kama walivyoeleza wanavyoni, na mpaka watu katika kutafuta hali kama hizi wanawafuga paa wa aina fulani ambao wao ndio wanaitoa hii miski. Naam, asema fahamilu miski, fahamilu miski, huyu aliyebeba miski, imma an yuhdhiyaka, ima atakupa tunu, atakuzawadia huyu mwenye kuuza miski. Ni kawaida mwenye biashara mara nyingine hutumia kutokana na biashara yake akatoa zawadi ili kumvutia mteja wake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokupigia kizuri akwambia, imma an yuhdhiyaka, ima huenda akakupa tunu. Sasa angalia kwanza hapa, kuna kitu mtu atakikana akifikirie vizuri sana. Amesema ya kwamba kikao cha wema ni mfano wa muuza miski, kisha akaichukua sifa ambayo ni ya ukarimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukua sifa ya ukarimu akaitegemeza kwa mwenye kuuza miski, akasema ya kuwa imma an yuhdhiyaka, ima ni akupe tunu, akuzawadie. Yani amekuwa maadamu hapa ni kwa mahali pa harufu nzuri, pia na matendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtegemezea huyo, akasema imma an yuhdhiyaka, ima atakupa tunu, akuzawadie tu. Na si yoyote anayetoa zawadi, ni mwenye roho ya kupenda na mwenye roho ya kuridhika na mwenye roho ya ukwasi. Kwa hiyo Mtume akachukua mpaka tabia ya ukwasi akaja akaitegemeza kwa watu wa jalisi asali, watu wa kikao chema. Ima an yuhdhiyaka, hiyo ni moja, ima akupe tunu au zawadi, wa imma an tabtaa, ima ununue minhu kwake, baada ya kuwa wewe umejua anachokiuza ni kizuri, hakukupa zawadi, amekuonyesha tu mfano, lakini ulipoiona bidhaa ni ya mvuto ukawa ni mwenye kununua. Hili la pili zuri linalopatikana, wa imma an tabtaa minhu, ima ununue kwake. Hiyo ni faida. Faida ya kwanza kuweza kukupa kama zawadi. Faida ya pili ni kuvutiwa kwako kwa kukinunua kile kitu ambacho yuwauza huyo, antabtaa minhu. Na bila shaka unachokinunua huwa umekipenda.
Na huwa kimekuvutia, antabtaa minhu, ununue kwake, wa imma antajida, imma upate minhu, kutoka kwake, rihan tayyiba, harufu nzuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopigia mfano vikao vyema na faida zake. Kafananisha na muuza miski kwa kuwa kutembea kwake tuliwanukia vizuri. Mtume akachukua na tabia njema ya kupeana zawadi, akamtegemezea yeye, kisha akategemeza kwa kuwa hupendezwa na alichonacho huyu mwenye miski. Hawa waliotajiwa mfano wa muuza miski kwa yanayopatikana kutoka kwao, ichukue hadithi uangalie vikao vyema vyote, utakuja pata hizo faida alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, unazipata katika vikao vyema. Mfano wa haya, kwanza hadithi hii inatuelekeza na kutusisitiza ila ikhtiyari sadiq, kuchagua rafiki. Hili ndilo la kwanza, ujue kuchagua rafiki. Utakapomchagua ndiye utakayekaa naye maskani, ndiye utakayekuwa naye kazini, ndiye utakayekuwa naye katika ushauri. Sasa ikiwa mtu umemchagua na ndiye utakayekuwa naye maskani mfano, au utakayekuwa naye katika ushauri, au utakuwa naye katika kazi, usione kwamba hati rafiki ni rafiki tu niliochagua basi. Kuna rafiki kazini, kuna rafiki wa maskani, kuna rafiki wa ushauri. Haya yote wewe unayahitaji. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza hili ili wewe uwe makini, uyapeleleze maneno yake, ujue ni nani utamchagua kuwa rafiki yako. Ukimchagua mathalan, ukachagua rafiki yako kuwa ni shekhe, mwanachuoni, imamu, kiongozi mwenye uchamungu, bila shaka wewe utanufaika. Falau jaalta jalisaka aliman, lau mfano wewe utajalia mtu wa kukaa naye kuzungumza naye mara nyingi awe ni mwanachuoni, ni kweli utakosa faida? Huwezi kosa faida. Kila lijapo swali la mushkil unaye karibu, kila linapokuja la kukutatiza unaye karibu, kila linapokuja la kukusumbua unaye karibu, mwenye kukuliwaza na mwenye kukunasihi. Huyo ni mwanachuoni. Falau mfano wewe ukarafikana na mwenye tabia njema, utakuta kila wendapo kombo mwenye tabia njema yeye atakunasihi. Kila wendapo kombo, hata akikunyamazia mwenye tabia njema, lakini utaona wewe ukifanya hivi, yeye hubadili akafanya hivi, ukaona hili nililofanya mimi haliendani na rafiki yangu, wacha niige kwa mwendo wa rafiki yangu. Ujue kwa hivyo kwa kurafikiana na tabia ya mtu mwenye tabia njema, mwanachuoni au mtu mwenye tabia njema, hatokuacha unapokwenda kombo. Yansauka fi dinika wa dunyaka, atakunasihi kwa dini yako na dunia yako. Kwa dini yako atakunasihi na kwa dunia yako atakunasihi, na katika akhlaqi atakunasihi, hata katika kuchuma atakunasihi. Ndiyo utaona Wako watu wana elimu lakini tabia hawana. Kuna watu wana nafasi lakini tabia hawana. Wewe pengine ukaona huyu ni mtu ana elimu, wata nikamshauri kitu fulani, kwa kuwa hana tabia ya sikitiko na manufaa kwa watu, akakupotosha. Huyu mtu ana ujuzi wa biashara, nataka kuanzisha biashara, ukaona wata nikamshauri yeye, kwa kuwa yeye pengine ni mtu wa hila na hasad, hana tabia njema, akakutia shimoni katika ile. Iangalieni hii hadithi, tusije tukaiona kwamba kukaa tu, ni hadithi kubwa mno. Hata utakuta mara nyingine waweza hata ukawa wewe wataka nasaha ya kimasomo, wataka akupe mwelekezo ni kozi gani ambayo inaendana na wewe, mtu akakupendulia akakupeleka pasipo. Mathalu ljalisi salih waljalisi su kamathali hamili lmiski wa nafihi lkir. Utakuta vile vile lau utakaa na watu wa Qur'an, hata kama hujui kusoma Qur'an, utakuja kuipata hii maana ya kuwa imma an yuhdhiyaka, imma akupe zawadi, au tabtaa minhu, au ununue kutoka kwake, au tajida minhu rihan tayyiba, au upate harufu nzuri. Hujui kusoma, lakini uliyekaa naye ni msomi wa Qur'an, kule kukaa naye kusikiza, umepata harufu nzuri kuipata. Chukua uende katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili uone jalisi salih inamfaa mtu, wakati tunavyojua hadithi ya Mtume inavyotwambia, yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar, wapishana zamu kwenu nyinyi wanadamu malaika wa usiku na malaika wa mchana huja kwenu nyinyi. Wa usiku wanaingia baada ya asri, pale asri wanaingia, wa mchana huwa wanatoka. Sasa wanaporudi kwa Mola wao, Mola wao huwa anawauliza, mumewapataje waja wangu? Hawa huwa wakijibu, ewe Mola, tumewapata tukiingia wanaswali na tukawaacha tukitoka wanaswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akiwauliza, hawa waja wangu wanaomba nini? Wanamjibu kuwa waja wako wanaomba pepo na msamaha wako. Na wanajilinda na nini na kuogopa nini? Wanajilinda na moto wako. Mwenyezi Mungu hutoa tangazo katika jalisi salihi, hiki kilichopatikana na malaika, kikao hiki cha waliopatikana wanaswali wakaachwa wanaswali, waliopatikana wanaleta adhkari. Malaika baada ya kupewa habari hii na kumpa Mwenyezi Mungu habari hii, basi huja wakamwambia Mola, baada ya Mola kuambia fa inni qad ghafartu lahu, basi shuhudieni mimi hao mulowaacha hivyo na hao mulowapata wamekaa wananitaja mimi na kuiomba pepo na wanataka kulipa na moto, na watangazia nyinyi kuwa mimi nimewasamehe. Angalia, ima utapata harufu nzuri kutoka kwao. Malaika wamwambia Mungu, ewe Mola, katika hao tuliowapata Kuna mtu amekuja pale hakuwa na wao, lakini amekuja alikuwa na haja yake, hakuwa na wale, wala si mtu wa kuwa na wale saa zote, lakini kipindi kile tulipowapata hawa tukampata na yeye yuko na wao, lakini amekuja kwa haja yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaambia malaika wake, hata yeye pia nimemsamehe, kwa sababu fa innahu la yashqa jalisu, hawi muovu aliyekaa na wao kipindi hiko. Angalia maana ya hadithi, imma an tajida minhu rihan tayyiba, imma waweza kupata kwake yeye huyu mwenye kuuza miski harufu nzuri. Kwa hivyo wewe hata kama hujui kusoma, ukapata mtu amekaa yuwasoma Qur'ani, ukaisikiliza Qur'ani, anachokivuna kutokana na thawabu nawe wavuna. Kuna aliman au mutaallima au mustami'an au muhibban, wala takun khamisan fatahlika. Kuwa mjuzi au kuwa mwanafunzi mwenye kujifunza au kuwa mwenye kupenda au kuwa mwenye kusikiliza au kuwa mwenye kupenda. Wala takun khamisan fatahlika, usiwe mtu wa tano ukaangamia, yani usiwe mwenye kuchukia. Huyu ndiye nafikh hamil misk ambaye anamfaidisha mtu. Wewe tu kukaa naye mwenye kusoma Qur'ani, hali ni hiyo. Na wewe basi unapoona watu jalasu yadhkuruna Allah fajalasta ma'ahum, na wewe ukakaa na wao pia unaingia katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu kuambia malaika, la yashqa jalisu, hawi muovu wao yule aliyekaa na wao. Asema Sufyan asema man jalasa sahiba bid'a, ina maana epuka watu wabaya, ukae na watu wema, kaa na watu wa sunna, waepuke watu wa bid'a, kukaa nao. Kaa na wenye akhlaqi, uepuke watu wenye tabia mbovu. Kaa na wenye takwa, uwaepuke musrifina. Kaa na wenye kutoa, uwaepuke mabakhili. Kaa na wajuzi, uwaepuke wajinga. Kaa na watu wenye kuchuma kheri, uepukane na wenye kuchuma shari. Bila shaka utakuwa na manufaa. Hapa Sufyani akasema man jalasa sahiba bid'a, mwenye kukaa na mtu ambaye yeye ni jitu la kung'ang'ania bid'a, fa innahu la ya'manu nafsi, yeye hana amani na nafsi yake, yani hakuna hakika kubakia katika amani. Min ihda thalath, kuepukana na mambo matatu. Haaminiki kuepukana na mambo matatu. Kwanza, imma an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayghi fayahlika. Mtu wa kwanza au jambo la kwanza ambalo linafanya aweko hatarini ni kwamba ni ima yeye ile bidaa iliyoko kwa yule aliyerafikiana naye ikatuka katika moyo wake na yeye akaangamia kwa bidaa ile. Vile vile muovu wa aina yoyote, mchafu wa aina yoyote, wewe ukimfanya ni rafiki yako, hakuna dhamana ya kuwa wewe ule uchafu wake usikupate.
Wake. Huenda likatamanika lile katika moyo wake, na wewe ukawa ni mwenye kulifanya kama alivyofanya yeye. Hili ni moja. Wa imma an yarahu ghairu fayahlika bisababi, imma ni mwengineo aweze kumuona yeye katika lile, amuone kwamba fulani huyu fulani ambaye ni mtu mzuri, mbona amerafikiana na fulani? Hapana budi yale anayofanya fulani kwake ameyaona msawa, watanamini kwa sababu ya kumuona yeye amerafikiana na mwenye tabia hii ya uzushi, fayahlika, na yeye aangamie kwa sababu ya kumuona yeye tu amerafikiana na mtu wa sampuli. Wa imma an yamana makra Allah, ni ima yeye sasa mwenyewe huyu aliyerafikiana na huyu mtu wa sampuli hii awe anajiamini kwamba mimi siwezi kuingia katika kupotoka, mimi siwezi kupotea, mimi siwezi kuathirika. Na hiki ni kitu kibaya kwa mtu yoyote kwamba yeye amejiona mimi ni mimi, nimejiamini. Usiwe wewe umejiamini na makrullah. So Mwenyezi Mungu asema fala ya'manu makrullah, hakuna aliyejiamini na hili kwamba Mwenyezi Mungu hawezi mwadhibu au hawezi kumtia katika mahali ambapo yeye anapaona yeye pale mahali ni paovu na nafsi yake iko safi, hawezi kuingia. Mtu kama huyu anayejiamini na sampuli hiyo huwa ni mpotevu, kwa sababu nafsi ziko katika mkono wa Mwenyezi Mungu au katika vidole, yuqallibuha, nyoyo huzigeuza anapotaka. Unapojipiga kifua kwa kuamini nimesoma, mimi najua siwezi kubadilika, hilo si jambo la kujiamini nalo, kwa sababu siku zote ndio ukawa unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim. Kwa hiyo nasema hivi, kwa lile zuri unalolifanya nasta'in, unataka msaada ili ubakishwe katika lile. Hakuna usafi na hakuna ambaye yuko 100% aweza kutuambia mimi moja kwa moja anytime waweza geuka. Sasa kinachotakikana ni ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iwe ya kweli, na ile dua ambayo Mtume alimfundisha Muadh akimwambia a'inni, sema Allahumma a'inni ala dhikri, nisaidie, waomba msaada kwa swala unayoiswali. Hata mchezo waomba msaada kwa Qur'ani unayoisoma, waomba msaada kwa saumu unayoifunga. Nani watu hawaji wakafikiria? Mtume amesema maneno mazito wakati aliposema mutakuja waona watu wanaisoma Qur'ani kuisoma, lakini la yujawizu taraqiyahum, haipiti koromeo zao, na wanaisoma Qur'ani. Haya ni vipi? Ni kwamba mtu aweza geuka mara moja. Kwa hivyo usiwe wewe umejiamini, wewe fanya na ukiomba msaada kwa amali yako, swala yako, saumu yako na mengineyo. Mtume katika kuwasifu hawa waliosoma Qur'ani kuisoma sana, kisha akasema mmoja wenu aidharau swala yake mbele ya swala ya huyu mtu. Yaani unapomuona waswali wewe Ukitazama swala yako asema sina ninachosali fulani wasali, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam asifu kusema yamrukuna minad-din, wanatoka katika dini kama mfano wa mshale unapotoka katika uta. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo tuelewe mambo kama haya ya kuwa tafuta rafiki wa kisawasawa, mcha Mungu, urafikane naye vema, kisha umuombe Mungu msaada kwa yale mema ambayo umemchagulia rafiki yako wa kuishi naye sampuli. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kurafikiana na watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusuhubiana na maimamu, tuwe ni wenye kusuhubiana na wacha Mungu, ni wenye kusuhubiana na wanavyoni na kila mtu mwema. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Hii ni An-Nisaa TV.